Hapo na kuongezea tu kama masiala ni malengo yetu msimu huu ni robo fainali ya klabu bingwa. Robo, jiulizage robo.
Kwamba sasa nyinyi malengo yenu ni nini sasa?
Robo, mimi niliwaambia Yanga tusipoleta kombe la klabu bingwa Afrika hapa Tanzania, niko tayari kunyolewa ndevu, nisitwe Uchebe Yanga.
Weka Uchebe, ahadi zako zinafuatiliwa.
Niko tayari.
Weka hiyo ahadi vizuri kwanza.
Nasema hivi, Yanga tusipoleta kombe la klabu bingwa Tanzania msimu huu, haki ya Mungu sina sababu ya kuitwa Uchebe Yanga. Njooni mninyoe ndevu zangu zote. We, nina Toure kati hapa. Nina Michael Olise huyu.
Michael Olise ndo nani tena?
Wewe hujamuona?
Ah, yaani wachezaji wale ndo kwa kulinganisha na Michael.
Michael Olise huyu hapa, huyu hapa Starboy Alan Okello. Umenielewa? Nina Osman Dembele huku. Hii Yanga wewe utasemaje hapa?
Subiri, Dembele ndo nani?
Leta timu yako, leta timu yako.
Dembele ni nani sasa?
Wewe hujamuona huyu hapa nani?
Sijamuona Dembele.
Eh?
Mimi sijamuona, binafsi sijamuona Dembele.
Hujamuona? Dembele hujamuona? Osman Dembele hujamuona wewe jana hujamuona pale?
Mwana michezo, ni siku nyingine tunakutana hapa maeneo ya kujidai kabisa ambako tuko na wadau tofauti tofauti wa michezo, kipindi ambacho macho na masikio yapo kwa wanasimba na wanayanga. Wanayanga ni kama wamelivalia njuga ili swala. Kaka Uchebe ndo mtambulisho watu watatu namna ile.
Asila.
Kwanza mambo vipi?
Mimi niko njema tu.
Uhakika?
Mbeumo.
Harakati.
Mbeumo.
Naona umekuja na pacha.
Mbeumo.
Umempa na jina?
Ah, Mbeumo.
Kaka Mbeumo ndo nani kwanza?
Ah, Mbeumo ndo mwenyewe namba 9 pale, striker wenyewe. Inaitwa Cheick Toure.
Kaka, mbona kama na
Kwanza unavyoitwa Toure. Cheick Toure.
Toure?
Lazima kwanza uwe na mwili, uwe na ndevu safi kama hizi. Umenielewa? Hafu umepanda hewani. Umenielewa?
Yaani kaka nimeona tu ile post nikasema nikakumbuka wewe, nikasema kaka si Uchebe kabisa yule.
Sasa mimi Uchebe mzungumzaji kwenye vyombo vya habari. Mwenzangu Uchebe mzungumzaji ndani ya dakika 90. Yaani akiwepo pale kwenye dimba, mabeki mbona wanapata tabu? Wanajiuliza nani ametuloga? Mbona hili jamaa linakaba hadi upepo, hadi kivuli, yani kivuli kikitembea na mpira yeye anaenda kukaba. Aachi kitu yule jamaa. Aachi kitu. Aachi kitu. Ile ni goal machine. Say goal machine.
Uchebe kwamba mmeshusha mali kweli kweli.
Ah, ile mali ya kwenda mzee. Yaani ile ukipeleka, yani wewe sasa hivi kinachotakiwa kukifanya una print zile picha tatu. Umenielewa? Picha tatu za pamoja wale wachezaji waliotambulishwa jana. Unaenda shuleni unamwambia mwalimu unanidai shilingi ngapi? Ada ya mwanafunzi wangu. Anakwambia, akishakwambia unamuonyesha ile picha. Anakwambia ada imelipwa. Unaenda supermarket, unaagiza vitu, unamwambia hii hapa.
Mali kweli kweli.
Mali za kwenda zile.
Hivi
Mimi sasa hivi mama mkwe alikuwa ananidai mali, naenda na zile picha, biashara imeisha hiyo. Mali imelipwa hiyo. Woga umeisha.
kaka, subiria kwanza. Mimi nina maswali mengi sana kujiuliza. Hivi kulikuwa na ulazima gani wa rais asimame na kutambulisha wachezaji? Na kwa nini mtambulishe wachezaji watatu kwa mkupuo? Si mkaanza mmoja mmoja mkamaliza kama kawaida yenu. Kwa nini mfanye vile kwa wale?
Ipo hivi. Ukiona umepata nafasi ya kutambulishwa na rais tena wa vilabu barani Afrika, rais wa vilabu barani Afrika, wewe ujue una kitu. Wewe una kitu. Kuna kitu cha ziada tena hadharani, sio kwa kujificha. Sio mkataba unaenda kusainia kule Vingunguti. Ah, hadharani. Hadharani, sema hadharani. Umenielewa? Wazambia walikuwa wanashuhudia, Wakomoro walikuwa wanashuhudia, na wapi kule Wafaransa walikuwa wanashuhudia. Niliwaambia mimi Mbappe anakuja hapa, watu oh. Mbappe anakuja. Oh, haya huyu hapo sasa.
Kaka sasa mshushe vyuma vyote vile, mbona kama mna sifa namna hiyo? Haya ya kukoswa na mtani kupigwa au kuna mengine kaka?
Sio kukoswa, yani unajua si tumeamua kwamba sisi ni mababe. Yaani ubabe ubabe, sasa hivi ni ubabe ubabe, hakuna cha kucheka na kima wala mamba hapa. Wote wote wanaokuja mbele yetu si tunasaga. Umenielewa? Huyo ndo tunayemtaka kweli kweli, kamdomo kake kana katamponza msimu huu. Haya, eti walikuwa wanasema yule jamaa waliotaka kwa tapeli wa Morocco, sisi tulikuwa tunamtaka. Haya, ngoja. Una Mbeumo yule, una yule pale, unamchukua yupi? Yanga kweli tulikuwa tunamhitaji yule.
Kaka mlikuwa mumtaki jamaa.
Ngoja kwanza. Yule Selemani Mwalimu wawe 300. Cheki Toure mmoja tu.
Kwamba Selemani Mwalimu
300. Toure huyu. Kwanza limepanda hiyo heavyweight kudadadeki mama we. Imeenda hewani yani. Umenielewa? Limeenda pembeni. Ponge la pande. Umenielewa? Halafu cheki sasa. Le dude kwanza lina vitu bwana. Linajua kukaa na mali ukilifuatilia hivi. Ukiangalia zile klipu zake. Huli chakula mimi nakwambia.
Uchebe, nyinyi wana Yanga klipu za YouTube zinawadanganya.
Za YouTube eti. Za YouTube. Unataka tuangalie za nini? Za Instagram.
YouTube zinawadanganya Uchebe.
Ngoja. Ule ndo uhalisia tulikuwa tunamwangalia yule jamaa. Mimi nimemfuatilia nikasema huyu jamaa mbona ndo lunch tosha hii.
Kwamba ni ranchi.
Chakula tosha. Yaani ukiangalia wale wachezaji watatu waliotambulishwa jana. Braba. Yaani umekaa hivi umeagiza chakula unashtuka chakula cha baridi. Vipi? Nilikuwa nafuatilia vitu huku. Vitu kweli, mali kweli. Niambie beki atakayemkaba yule mchezaji mmoja tu wa Yanga. Niambie moja wapo. Alafu ndo anakuja wote watatu wameanza, mwalimu alivyokatili. Yule mwalimu ni katili kuliko vita ya Urusi na Marekani ile. Huyu mwalimu tulia naye Manqoba Mngqithi, yule ni katili. Hey. Ni katili yule jamaa, achana naye. Alafu ndo ameshushiwa wale. Alafu kuna seti yule jamaa nakupa sasa. Yule winga yule wa kwetu yule za kwani.
Kwani
Umenielewa? Pamoja na Kangwanda. Wale jamani wataalamu wa set pieces. Alafu wana mwalimu tena wa set pieces. Jiulize, hiyo vita anamaliza nani?
anamaliza mtani wenu.
Angoje, hiyo vita anamaliza nani? Maana hata ukimleta nani hapa, huyu nani rais wa Marekani Donald Trump hawezi kumaliza hiyo vita.
Mtani.
Hiyo vita amalizi. Nani wa kumaliza sasa? Alafu rais hapo hapo anakuongezea tu kama masiala ni malengo yetu msimu huu ni robo finali ya klabu bingwa. Robo, jiulizage robo.
Kwamba sasa nyinyi malengo yenu ni nini sasa?
Robo, mimi niliwaambia Yanga tusipoleta kombe la klabu bingwa hapa Tanzania, niko tayari kunyolewa ndevu, nisitwe Uchebe Yanga.
Weka Uchebe, ahadi zako zinafuatiliwa.
Niko tayari.
Weka hiyo ahadi vizuri kwanza.
Nasema hivi, Yanga tusipoleta kombe la klabu bingwa Tanzania msimu huu, haki ya Mungu sina sababu ya kuitwa Uchebe Yanga. Njooni mninyoe ndevu zangu zote. We, nina Toure kati hapa. Nina Michael Olise huyu.
Michael Olise na nani tena?
Wewe hujamuona?
Ah, yaani wachezaji wale ndio kwa kulinganisha na Michael.
Michael Olise huyu hapa Starboy Allan Okello. Umenielewa? Nina Ousmane Dembele huku. Hii Yanga wewe utasemaje hapa?
Dembele ndo nani?
Leta timu yako, leta timu yako.
Dembele ni nani sasa?
Wewe hujamuona huyu hapa nani?
Mimi sijamuona Dembele.
Eh?
Mimi sijamuona, binafsi sijamuona Dembele.
Hujamuona? Dembele hujamuona? Ousmane Dembele hujamuona wewe jana hujamuona pale? Eh? Hujamuona wewe?
Sijamuona Dembele Uchebe.
Tunamtambulisha jana pale. Kwanza mawimbi kwanza akasimama, alikuwa kwenye safari. Gaa ya Kaganda. Eh, Yanga mnafanya nini huko? Umenielewa? Nikapata taarifa kutoka kwa mtu mmoja baharia moja hatari sana. Akamwambia huko najua shughuli baharini zimesimama, hakuna kinachoendelea. Samaki wenyewe wamegoma kuvuliwa mpaka washuhudie kwanza usajili wa Yanga huu.
Samaki waligoma jana.
Jana amegoma samaki kuvuliwa, wakasema mpaka tushuhudie usajili kwanza wa Yanga. Alafu wewe unaleta timu kirahisi rahisi.
Lakini kaka unamuona Simba naye hajakaa kinyonge, kashusha mali jana na saa saba leo anaangusha chuma kingine sasa.
Nani?
Na iko chuma caption tu yenyewe inaonyesha kabisa ni kwamba nyinyi mlikuwa mnamtaka. Au nikusomee caption inasemaje?
Sema.
Caption inasema hivi: wanamleta mchezaji saa 7. Huyo mchezaji inaonyesha timu ya Tanzania ambayo ni mapacha wa Simba mlikuwa mnamhitaji.
Sasa hatujawahi kuwa mapacha.
Wanasema mapacha wenu wale?
Mimi nilizaliwa peke yangu.
Si wana Yanga?
Mimi 35, yeye 36, mapacha ametoka wapi? Wewe pacha umetoka wapi?
Wewe sio mwezi.
Wanalazimisha. Mimi nishawaambia Simba hawezi kutambulisha mchezaji na akaonekana bora kama hajamtaja Yanga.
Wale wachezaji wote ambao wametambulisha wamemtaja Yanga.
Niambie usajili gani Simba ametambulisha hajasema Yanga alikuwa anamtaka? Si kuna mchezaji tumesema Simba alikuwa anamtaka? Niambie kuna mchezaji yeyote Yanga tumemtambulisha tumesema Simba alikuwa anamtaka?
Wewe kwa kauli hiyo unataka kumaanisha nini sasa Uchebe?
Simba bila Yanga hawezi.
Simba.
Hey. Kwa lazima watumie Brand ya Yanga ili wao waonekane. Si umeelewa?
Bwana, kwa taarifa nasikia zile jezi bwana, jamaa anatoka Ufaransa huko. Huyo ndo designer wa jezi kutoka Ufaransa. Na watu kama wana maswali, mbona kama jezi zinakuja zinakataa? Kaka, kiti ya mazoezini kama ndo iko vile kweli, hiyo jezi ya nani ya uwanjani mbona kama itakuwa mbovu zaidi.
Umeiona jezi ya Chelsea ya msimu huu mpya?
Nimeiona.
Umeiona? Ndio jezi tunayovaa, tunavaa sisi na Chelsea. Jezi ya Yanga sasa msimu mpya tunavaa sisi na Chelsea peke yake duniani. Designer wa jezi ya Chelsea ndio designer wa jezi wa Yanga.
Jezi ya mwaka huu.
Kwa jezi ya Chelsea na Yanga ni moja. Tunavaa Yanga na Chelsea peke yake duniani. Hakuna mtu mwingine anayevaa jezi.
Jezi kali.
Material, yani ukiipata jezi ya Chelsea yenyewe original, chukua jezi ya yenyewe ya Yanga original, angalia ile material. Umenielewa? Kwa tuko peke yetu, hakuna mtu mwingine wa kuiga.
Hivi Uchebe kulikuwa na ulazima.
Sisi hatuvai michoro ya radi hapa.
Michoro ya radi ni ipi sasa?
Inafahamika.
Sasa useme Uchebe. Michoro ya radi ni ipi?
Wewe hujaona?
Mimi sijaona.
Mimi nikawa najiuliza utando wa buibui au radi yenyewe imepiga hapo. Wale jamaa tayari short imeshawatembelea. Jezi tu walizotoa sijui za mazoezi ni inaonyesha kabisa wameshapigwa tayari KO.
Uchebe, mwana jezi nyeupe ile au unazungumziaje?
Ah, jezi nyeupe wape na wewe. Umenielewa? Kwanza ile ni laana. Wewe timu unavaaje jezi nyekundu wakati wewe hujapigana vita aina yoyote? Unavaaje jezi nyekundu? Eh?
Kwani Uchebe, ila hii njano hii. Nataka nikupige hapa, nikuchome hapa hapa.
Wewe sema. Ndio maana mimi nimekwambia Yanga tunafanya vitu kwa ubora.
Sinaona wekundu hapo.
Hatukurupuki hata siku moja. Huwezi ukafananisha vitu vya Yanga na watu wengine. Yaani sisi tuko na England na sisi basi. Hamna, tafuta duniani kote.
Hivi Uchebe, kulikuwa na ulazima wa kuchukua designer kutoka Ufaransa kwamba Tanzania hii yote hapo majirani Kenya hakuna madesigner wa kwenda kutengeneza jezi za Yanga mpaka muende Ufaransa, au ndio sifa wana Yanga eh?
Ngoja niwaambie. Designer wa jezi za timu ya taifa Kenya ametoka wapi? Ngoja kwanza. Sheria Ngoya, umenielewa?
Sheria ngo.
Sheria Ngoya aliletwa na nani?
Tuambie sasa, tusanue sasa.
Si Yanga ndio tulianzisha. Tumtambulisha Sheria Ngoya ndio mtaalamu wa kubuni jezi. Tukamtumia, mwisho wa siku Kenya nao wakamhitaji. Tukawaambia tunawaachieni. Tumeleta mwingine sasa. Umenielewa? Tumemleta. Ndio maana nimekwambia jezi za Yanga zina matilio yake, tunavaa timu hizi mbili tu duniani. Timu hizi mbili duniani, Chelsea na Yanga peke yake. Huwezi kuona timu nyingine yoyote duniani imevaa hiyo jezi zaidi ya sisi na Chelsea. Kwa hiyo tupewe maua yetu. Umenielewa? Mpaka sasa hivi jezi ya Chelsea ndio imeshika nafasi kwenye soko la mauzo duniani. Mimi ndo nawapa hiyo.
Kwa hiyo baada ya hapo nadhani Yanga nayo itachukua.
Yanga ndio tukishatambulisha mpaka sasa hivi, mpaka jana tu. Jezi ile ya mazoezi, jezi ya mazoezi tu ya Yanga. Nina oda kutoka Marekani, nina oda ya pisi 1000.
Uchebe. Mnazidi sana. Sasa mnazidi bwana Uchebe Yanga.
Lazima tuzidi. Si tunaweza?
Pesa 1000 kutoka Marekani.
Nina oda ya kutoka Marekani pisi 1000. Jezi za Yanga za mazoezi. Hebu imagine utoke uzi wenyewe sasa. Huu bwana ndo wa msimu. Ndapata oda ngapi?
Aya Uchebe, sasa tuachane na habari ya jezi, tumalize kwa mtani wako sasa. Jana akatambulisha Mali kweli kweli. Mchezaji kutoka Mali na namba zake ni kubwa vibaya mno. Namba zinambeba, yani kwa namba tu zinambeba, mtu mwenyewe unaanza kushtuka mapema. Uchebe, je, hao mabeki wenu ambao mpaka sasa hivi mmewatambulisha na ambao waliopo wanaweza kumzuia yule mwamba?
Bro, tuseme kwamba mchezaji waliyemtambulisha Simba, wana Simba wanaona ni mchezaji, wamepata striker kweli. Lakini mimi niwaambie kitu kimoja, kwamba kitu kinachotofautisha usingizi na kifo, kifo unaenda mazima, usingizi unanyanyuka. Umenielewa? Sasa niwaambie jambo moja. Huwezi ukafananisha ligi ya Mali na ligi ya Tanzania. Ligi ya Tanzania iko juu.
Tumewaacha mbali. Umenielewa? Wale ni Waafrika wenzetu. Ligi ya Mali iko ya ngapi kwa ubora barani Afrika? Ligi ya Tanzania ni ya ngapi kwa ubora barani Afrika? Umeona? Ukichukua ligi ya Zanzibar, ukaichukua ligi ya Mali, unasema Doto na Kulo ni wale wale. Leo uende ukaniambie kwamba Simba amepata mali kutoka Mali, nitakuwa najiuliza, jamani, huu usingizi niliolala leo wa kawaida au kuna madawa yametumika?
Lakini Diarra ametoka kule kule Mali.
Nataka nikwambie jambo moja. Sisi Mali ndo tumewaonyesha. Niambie mchezaji mwingine anayefanya vizuri kutoka Mali zaidi ya Diarra.
Wana Simba ndo wanasema sasa huyu sasa Doumbia sasa.
Ngoja, Doumbia tulimleta sisi kutoka Mali, unakumbuka?
Diarra.
Unakumbuka? Tumewaleta wasiopungua wawili mpaka watatu, wote wamefeli. Wote wamefeli. Peke yake Diarra ndo amefanya vizuri, peke yake. Hafu Simba wanaanza kusema kwamba tupita walimopita Yanga, labda tunapata mchezaji sahihi. Bro, vitu vingine sio vya kuiga.
Vitu vingine?
Sio vya kuiga.
Asante Uchebe.